Pole sana kwa kilichokukuta.
Asante.
Hizo ni changamoto tu kwenye kazi zetu. Lakini nilijua hili. Nilijua yatatokea. Na ndio maana niliwatuma nyinyi muende kwanza kama changa. Na kweli nilichokuwa nakihisi ndicho kilichotokea. Lakini nimegundua kitu. Hana kinga yoyote zidi ya kumwamini Mwenyezi Mungu tu. Nishajua cha kufanya. Nitakachokifanya ni kumtoa kwenye mstari wa kumwamini Mungu. Alafu ataingia kwenye 18 zangu. Nitammaliza.
Lakini mimi bado nina maumivu, naumia.
Usijali. Nitamtuma Sajo atakuletea dawa. Dada, nakuja. Huu moto umeuwasha. Na hii ni vita ya mimi na wewe. Na kama game tutalicheza mimi na wewe. Nakuja Mama Kipe. Hakuna linalonishinda. Vita umeianza. Mimi naondoka.
Sawa.
Unaiba?
Hapana. Nilikuwa naziweka vizuri tu ili ziendelee kukauka.
Ndo kazi yako?
Hapana, ni wema tu katoto.
Haya, zirudishe.
Katoto, bye. Msalimie mama.
Unaogopa?
Ndio.
Basi nakuja, sawa?
Romi, kwani siku hizi umekuwa mganga?
Mimi ni mganga kwa sasa. Tangu muondoka, nami niliondoka kijijini kwetu. Nikaenda kuishi na babu yangu. Babu yangu alikuwa mganga. Alipofariki ndio nimeshika mikoba yake. Ila sio jambo ambalo nimekuitia hapa. Kwa hiyo hayo mengine utajua kidogo kidogo. Jambo ambalo nimekuitia hapa, nahitaji kukuonyesha jambo. Sawa?
Sawa.
Utapuliza mara tatu. Kila utapopuliza utasema naomba nione. Sawa? Shika. Shika. Puliza.
Naomba nione. Naomba nione. Naomba nione.
Sogeza kichwa.
Wewe unanipita mimi mkubwa wako, ina maana unioni? Hebu niamkie huko.
Shikamoo.
Marhaba Njuka.
Samahani. Hivi njuka ina maana gani?
Kumbe hujui maana Njuka. Basi acha nikujuze. Njuka ni mwanafunzi ambaye amezidiwa kidato na kiakili pia. Kwa hiyo wewe ni njuka.
Ah. Kwa hiyo wewe una akili kunizidi mimi?
Ndiyo, kwani unanionaje?
Basi ngoja nikuulize swali.
Uliza bila shaka. Tena fanya haraka.
What is the matter?
Hivi akili za kitoto ni za kitoto tu. Yaani swali la kitoto unaniuliza mimi mtu mzima. Ila ngoja nikuulizishe. Matter is a juice of drink and the purpose.
Eti is the purpose mama. Ngoja sasa nikufundishe dogo. Matter is anything which has occupied space. Umenipata hapo dogo?
Umeona ndio?
Sawa sawa. Sawa.
Romi, ina maana huyu mtoto ndo alomuua mimi mwanangu?
Ndio. Ndiye aliyemuua mwanao. Ila sio mtoto kama unavyofikiria wewe. Mtoto kiumri tu.
Hapana. Sijakuelewa bado.
Ni mkubwa yule. Na ana nguvu nyingi sana. Sio nguvu za kubeba vyuma wala kuinua vitu vizito. Ni mtoto wa giza. Ana nguvu za giza. Ni mchawi. Na nyuma yake ana watu wengi sana. Umenielewa?
Hapana. Mimi nataka kujua mwanangu huko alipo. Yaani mwanangu amekufa kweli au kuna namna wanamtumia? Naomba uniambie.
Bado anaishi. Mtoto bado yupo. Hajafa. Ila yupo katika usimamizi wao na sio rahisi kumpata.
Hapana. Sitakubali kwa chochote. Awe mchawi, awe jini. Sitakubali. Ninachohitaji ni mtoto wangu.
Nisikilize. Nimekuonyesha hili ili upate kujua tu. Ila chunga sana. Usije ukaropoka kwa mtu yoyote. Maana baadhi ya watu wako wanaokuzunguka wapo katika chama hicho hicho cha huyu ambaye amemtoa mtoto wako. Kuwa msiri na uniachie mimi, nitalifanyia kazi.
Romi, sawa, nitafanya kuwa siri, ila namtaka mtoto wangu.
Kwani mimi nani yake?
Tabasamu langu la uso.
Awali ya yote nianze kwa pole kwanza ndugu wangu. Maana nimezunguka huko kote na kutafuta wewe ndugu wangu mamu. Nimtafute mamu nimpe umbea, maana mdomo unaniwasha kweli kweli. Sina kutana na Chituntu. Oh, mamu anaumwa, mie ha, mamu anaumwa. Toka lini hajaniambia na taarifa hizo mimi sijapata. Ndio hivyo mamu anaumwa ndugu wako. Mie tena kwa kiroho changu cha huruma nikanyanyua vikongolo vyangu kolongo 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 mpaka hapo. Ndio nafika na kukuta kwenye hali hiyo. Umelala umenyorodoka, kibichwa kimekusimama. Aya, pole.
Asante udugu.
Asante. Kisauti kimepoa na sijakuzoea hivyo, unanitia unyonge. Haya, kulikoni?
Oyacha. Mwanzo si nimepata ajali, nimegongwa na pikipiki.
Umepata ajali?
Ndio.
Mamu. Ajali kweli hiyo? Au utakuwa mambo ya kudangadanga yeye nini? Umefumaniwa kibano mbwa yamekukuta.
Wewe tena. Kijumbe wa habari tena umbea tu. Sio kwamba nimepata ajali au?
Unaniambia mimi habari za umbea? Akati kama unavyonijia umbea ndo kazi yangu, mshahara kusutu. Mpaka domo limevimba hiyo. Na inaonekana kakugonga haswa na kakugonga mno wewe.
Kombo tena. Kijumbe wa habari. Hapo nataka uyabebe umbea tu. Sio kwamba mwenyewe nimepata ajali au?
Haya, ugua pole, mimi ngoja nikuache.
Nenda bwana.
Pole ndugu wangu.
Ni wakati wa kujipongeza sasa, kwenda kupata nyama nzuri sana ya mtoto mdogo ambaye alijifanya mjuaji na kunizidi akili. Hakunijua mimi ni nani.
Hebu nisikilizeni kwanza.
Nakuja.
Sasa cha kufanya.
Umepata nini hapa?
Bado hujabadilika. Upo vile vile.
Ndio kilichokuleta, si ndio?
Hapana. Nimefuata damu yangu.
Damu yako? Kivipi?
Naishi na damu yangu. Mtoto wako amemuua mwanangu katika ulimwengu wa macho ya nyama, lakini najua mpo naye. Namuhitaji. Ninachokiomba mumuandae na mumrudishe. Nadhani unanijua.
Mbona hii mpya? Mtoto wake. Sasa umeenda wapi? Au ndo wameenda kumuua? Hapana, haiwezekani.
Nimetoka Uswahilini, Dar es Salaam si mchezo, kata kona nenda mbele, mda unanijua roho hiyo, kila hatua ni haraka, kila macho yanatazama, vumbi yoto kelele zetu, lakini tumebeba imani, mikono juu, usiogope kama moto.